الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kadhalika baada ya wasia bitaqwa Allahi azza wa jalla, nitumia fursa hii kuendeleza maudhui tuliyoanza katika khutba zilizopita, nayo ni maudhui ya التربية الإسلامية، تربية الأولاد، مسؤولية من؟ Malezi ya Kiislamu, malezi kwa watoto na masuhulia ya nani? Kwa mujibu wa khutba zetu zilizopita ni kwamba wazazi hawawezi kukwepa masuhulia ya kuwalea watoto wao, na hawa ndio wenye masuhulia, ndio wa mwanzo katika wenye masuhulia ya kumlea mtoto. Kadhalika waalimu na viongozi katika mujtama wana masuhulia vile vile ya kuwalea watoto, bali kila Muislamu anayo masuhulia hayo. Lakini sisi tutaangalia zaidi kwa wazazi ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameelekeza lawama wale ambao watoto wao walipotoka, ameelekeza wazazi lawama hiyo kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, ma min mauludin illa yuladu ala lfitra faabawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani, hakuna chochote kinachozaliwa isipokuwa huzaliwa katika fitra. Hakuna mtoto yeyote anayezaliwa isipokuwa huzaliwa katika Uislamu sahihi. Wazazi wake ndio wamemfanya awe Yahudi au awe Mkristo au awe Majusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabebesha lawama kwa wazazi. Kwa sisi tutakwenda na wazazi ambao wameneemeka kwa neema ya watoto. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema hii.
Kulea, kwa maana kwenye kipindi hiki tuko nacho kuna mitazamo mingi, kuna mambo mengi yenye kumkinga mtu na kumkwaza kwenye kufikia lengo ya kuwalea watoto. Kwa hakika hasa hivi ndivyo ilivyo, kwamba wakati tuliokuwa nao ni wakati mgumu sana, na ugumu utaongezeka zaidi ikiwa wazazi hawatapata kurithi masuhulia waliokuwa nayo, na wataishi maisha ya kienyeji ambayo hayana vidhibiti vya dini, yaani hayana kanuni za dini, wakaishi maisha ya kuolewa. Kazi imekuwa zaidi, kazi itakuwa kubwa zaidi, na mambo yataharibika zaidi kwa hali kama hii. Hivi sasa ukiachilia mbali infitaha iliyoko katika alalam, kuwa ulimwengu umefunguka, takalidi na mila mbalimbali na desturi zikaingiliana, hata wale wahafidhina wa kikabila, wa kinchi au wa kibanda wakawa wanalalamika kuhusiana na kutoka kwa maadili ya makabila yao na kuathiriwa na makabila mengine au kuathiriwa na tamaduni nyingine. Kuna watu muhafidhina wa makabila yao, lugha zao na mila zao na desturi zao. Hawa pia wanalalamika na kuona hatari ambayo inawakabili kwa kupotea mila zao na lugha zao kutokana na mwingiliano wa kiulimwengu na namna mambo yalivyokuwa yamefunguka. Wenyewe wana wasiwasi juu ya maadili yao na mila zao. Ni jambo ambalo lipo, mwingiliano wa kimaadili upo na ulimwengu umekuwa kitu kimoja kwa sababu ya urahisi uliokuwepo katika njia za mawasiliano, kwa sababu ya utandawazi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mwingiliano wa kimaadili upo, na haya maadili mageni yanayokuja si maadili mazuri ya kumfanya mtu abaki katika uhusiano wake, bali maadili ya kumpotosha mtu na kumtoa katika usawa na kumuingiza katika kufru. Na kibaya zaidi, maadili hayo yanapendwa kwa sababu ndani yake ya shahawati na ndani yake na shubha. Kuna mambo yanayopendeza nafsi, nafsi huyapenda mambo hayo pamoja na kwamba ni mambo ya munkarati. Kuna mambo ambayo ya shubha, hoja sasa watu wakadhani kwamba ni mambo ya kiakili yanaingia akilini, kule ni kutokana na ufahamu mdogo walionao watu wengi katika ulimwengu. Ufahamu mdogo kwa sababu ya elimu yao, yalamuna dhahira min alhayati dunya wa hum an alakhirati hum ghafilun. Hivi sasa imekuwa watoto wengi hulelewa na jamii kuliko kuwa wanalelewa na wazazi wao, na jamii ndio katika hali kama hii tunaieleza. Wazazi wanashughulishwa na hali za kimaisha, wazazi wanashughulishwa na mambo yao. Kuna ambao wanashughulishwa na maisha kwa maana kwamba mtu anashughulika na kazi kama kibarua, anatoka asubuhi, watoto wake hawajaamka, anarudi jioni wakati watoto wamelala, na kama atawadiriki watoto basi ni wale wakubwa wakubwa ambao wanajimudu, lakini watoto wadogo wote wanakuwa tayari wameshalala, kwa sababu yeye alipokuwa yuko bizi na maisha, hakidai kwamba, na ndivyo ilivyo, hakidai kwamba anatafuta maisha na huku akiaishi kwa watoto wake. Kibaya zaidi, ikawa baba anatoka na mama naye anatoka, na hata utaratibu ndio huo, ikawa na nyumbani kuna watoto hawalelewi na wazazi wao, wanalelewa na wafanyakazi wa kukodisha, ndio walee watoto wake. Hii ni kama mshahara ilivyo katika ulimwengu. Katika baadhi ya nchi zilizoendelea, hata hawa watu kukodisha pia huwapati wakumwajiri kufanya kazi ya nyumbani kwa mtoto wake. Kwa hiyo kuna duru muayyana, kuna nyumba maalum na kituo maalum kimewekwa cha kuwalelea watoto wako wachanga, hata kama ana miezi 3 na kupeleka. Kuna watu ni mabingwa waliotafakari masala ya malezi kwa wakati sasa, huyo miezi 3 na watu wakiwalea wa miezi 3 na kila mwezi kupata hapo, ndio kazi yake.
Ana mwaka mmoja, ana miaka 2, kwa yule anamfanya mtoto na kumtengeneza mtoto anavyotaka yeye, lakini baba hana namna wala hana kitu, na mama yake vile hana jinsi, ni lazima watoke wakatafute maisha. Atoka baba, atoka mama, lakini kabla ya kutoka mchukua mtoto wake akampeleka kwa wale watu maalum ambao watasimamia kumtengeneza. Jioni anakwenda kuchukua mwanawe, miaka inakwenda katika kampuni hiyo. Humu wetu bado hatujafikia kiwango hicho, lakini hivi sasa imekuwa watu katika unafuu kwa hizi shule za awali za kuwasomesha watoto nursery school, KG. Watu wanawachukua watoto wao na miaka 3 kuwachukua huyu kuchungachunga maji yake kwa kitu gani na kuchukua haya nenda shule. Kwa maana kama kuna kusoma ili kwa wakati wa kucheza, kuna kutembea, kuna kulala, kuna kuimba, kuna kurukaruka, na kule kuna waalimu ambao wanakuwa wanamlea mtoto huyu vile wanavyotaka wao kwa mujibu wa malengo yao na mikakati yao. Kwa hiyo mzazi amekuwa yuko busy kiasi ambacho hapati fursa ya kukaa na watoto wake na kuwalea watoto wake. Hii ni kutokana na hali ya kimaisha, pengine ikawa iko hivyo, na wengine ni kwa sababu ya lahu. Baba hawai, yeye wakati wote ni wakati, hivyo atakuwa anashughulika kuangalia mpira au kucheza rugby au kukaa maskani na mengineyo. Basi pamoja yuko wala hana utaratibu wa kukaa na kuwalea watoto wake. Kwa jamii inachukua nafasi ya kuwalea watoto, na wale wenye malengo mabaya wanafanikisha yale malengo yao taratibu, kwa sababu wanakaa na watoto na kuwatengeneza watoto wa kizazi kijacho, ambacho wallahu aalam kizazi kitakuwa katika hali gani. Lakini kwa kusema kwamba kwa wakati wa sasa kuwalea watoto ni jambo gumu sana, linahitaji mtu awe na basira katika dini yake. Anatakiwa mtu awe na utambuzi wa vitu, ajifahamu, ajitambue, aelewe masuhulia aliyokuwa nayo. Kinyume cha hivyo, basi unaweza kumshambuliza ambapo sio kutambuliza, kwa sababu katika maisha mtoto anatakiwa alelewe kiroho, anatakiwa alelewe kiakili, alelewe katika upande wa kiuelimishaji kiroho, kwa maana kwamba mtoto anatakiwa akuzwe katika mafunzo ya kiimani tangu wakati wake wa kwanza kabisa wa kuingia katika hii dunia, ayapate malezi haya. Kuna kile anavyozidi kukua ndivyo ambavyo anahitajia malezi ya kiimani, na kisha baada pia vile vile mtoto anahitajia malezi ya kiakili, unampa maarifa mbalimbali, wewe mzazi. Kadhalika mtoto anahitaji mafunzo na malezi ya kiwiliwili, kwa maana kwamba umwangalie mahitaji yake, kula yake, kuvaa kwake, kulala kwake. Sasa inawezekana wewe ukawa washughulikia suala la kulala kwake na kula kwake tu, hivi mwili wake ukatikua kukua, unaona kitabu chake limekuwa kubwa, lakini ni mtoto kwa kutoka katika imani kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hakupata mafunzo kutoka kwa wazazi wake. Wazazi wao wanakimbilia kwanza na maisha, anahakikisha kwamba mtoto wake anakula vizuri, anavaa vizuri, analala mahali pazuri, na anaishi maisha mazuri yale ambayo yeye mwenyewe kwa mtazamo wake anaona kwamba ni mazuri. Kwa anawahakikishia watoto wake katika hali hiyo na kuwachia mustakbali wao, akawafungulia akaunti, akawafanyia hivi, akawafanyia hivi, kwa maana kwamba anaona kwamba anawatengenezea maisha yao, lakini bado maisha kitu hivyo. Na mtoto hana upande mmoja, kuna upande wa kiroho na upande wa kiwiliwili na upande wa kiakili, na mzazi katika yote haya ni mas'ul. Sasa wewe utakuweka masuhulia haya, ukakimbilia jambo moja, ukaona kwamba ndio mwanzo ndio mwisho, ni makosa. Bado masuhulia uko nayo. Upotosaji wowote utakaopatikana kwa watoto wako na upotofu wowote, baba wewe utawajibika, kadhalika mama atawajibika. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nasalu llaha al-azima rabbal arshil alamin an yuslihha lana azwajana wa dhurriyyatina برحمتك يا ارحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء.
نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. معشر المسلمين، ndugu katika imani, ndugu Muislamu, kama nilivyotangulia kutoa yenu kuhusiana na hali tuliyonayo hivi sasa ulimwenguni na ugumu wa kuwalea watoto. Suala hili kama litakumbukwa kwa mfano, kuna mambo mengi sana tunayaona kwamba ni kweli hali ngumu, pamoja na kwamba baadhi ya watu wanahisi kwamba kuna ugumu, mambo yamekuwa magumu katika malezi ya watoto, watoto wamekuwa hawana adabu, hawana hivi, mambo mengi mabovu kwa watoto yako tunayaona, lakini hatuyaingizi katika akili zetu, tunayasema kwa undani kabisa na kutazama athari zake ambazo zimejitokeza katika mustakabali. Tunaona tu mambo kama kawaida, pamoja na kwamba hali hiyo ipo kwa kweli, lakini kusema kweli hali iko zaidi mpaka ma natasawar, hali iko zaidi ya vile tunavyofikiria kupitia vyombo vya habari na njia za mawasiliano mbalimbali ambazo zipo tunatumia hivi sasa, pamoja na kuona kwamba kuna wepesi ndani yake, kuna kheri ndani yake, mambo yamekuwa sahali, lakini tufahamu kwamba almaktuma bidakali, ndani ya hivi vitu vidogo vidogo ndani yake kuna sumu, asali ina sumu. Kwa kila unapoizidisha tu ile ndio unazidi kujidhuru. Kwa hiyo ukifuatilia habari zilizomo kwenye magazeti, kwenye maredio, kwenye runinga, kwenye tovuti mbalimbali ambazo watu wanaongelea watoto kwa watu wazima, wote kwa wanaume, alafu ukatazama watu hao misingi yao ya kiimani na taaluma yao katika mambo ya dini, alafu ile hali ambayo ilivyo, unaona kwamba hawa wote ni wahanga wa fikira hizi, kwa maana kwamba wote hawa watakuwa na fikira hizi, ila man rahimahullah. Sasa sitaki kuzungumza kitu kimoja kwamba kuna athari kwenye magazeti, majarida, athari pia kwenye matelevisheni, athari ya kadha, muda utarefuka na bado utakuwa ndefu. Yote haya ni mnayajua na mnayaona athari yake, lakini tukubaliane tu kwamba athari ipo, tuangalie nini cha kufanya, ni kitu gani kinasaidia sisi na kuhakikisha ukinyanyua kizazi hiki na kuipatia ambacho unasukumilia kwa na nikisema hivi, kuna baadhi ya watu tayari washaona athari ya malezi kwa watoto wao, na wao wangali wako hai, na mambo namna yalivyovurugika katika mikono yao, walivyoshindwa namna kuwalea watoto wao, na wao wenyewe wakiona kabla hawajaondoka hapa duniani. Sasa nini cha kufanya ili tuweze kuziba mzunguko na hizi athari ambazo zipo, tukiwa tena masuuluna mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ni jambo gani tutakachofanya? Nilizungumzia katika khutba iliyopita, yaani Ijumaa iliyopita, kwamba ni lazima tufuate utaratibu wa manabii na wale wema waliotangulia, as-salihun, atharu al-anbiya was-salihin, mwenendo na athari za manabii na watu wema katika malezi ya kuwalea watoto wao, kwa sababu wao ni mfano bora wa kuigwa katika mujtamaa. Miongoni mwa mambo ambayo manabii walikuwa wakiyafikirisha, moja katika hilo manabii na watu wema, moja katika hilo ni adua, kukithirisha dua, kumwomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu alhidaya biyadillah, uongozi uko kwenye mkono wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ni yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Allah ndiye anamuongoza anayemtaka na ndiye anamwandikia upotofu anayemtaka. Yote hayo yanakwenda kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala na matashi yake, lakini mwanadamu pia ana asbabu ndani yake.
Usiwaeleze watoto wako ukawaacha ukasema Mungu yupo, yaani yupo, lakini anakutaka wewe kuwasimamia watoto wako. Akasema ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini wakingeni watoto wenu, wakingeni nafsi zenu, wakingeni watoto wenu na ahli zenu, wakingeni na moto. Allah ameamrisha hilo. Hakusema tu kwamba waacheni wakuwe kwenye kundi la Allah tabaraka wataala, lazima malezi. Sasa katika moja katika hatua kubwa ambazo manabii walikuwa wakizitumia ni addua, kuwaombea dua wale watu waliokuzunguka ambao ndio mazingira ya watoto wako. Kadhalika wewe mwenyewe kufundisha amali njema na kuzikimbilia amali njema, kwa sababu uovu wako unaweza kuathiri kwa watoto wako. Allah subhanahu wa ta'ala anamwelezea Nabii Zakaria katika sura Al-Anbiya akisema, wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni fardan wa anta khairu lwarithin. Na mkumbuke Zakaria, mtaje Zakaria nabii katika nabii wa Allah tabaraka wa taala, wakati wa Zakaria alipomuita Mola wake akimwambia, ewe Mola wangu, la tadharni farda, usiniache peke yangu mimi ikawa mimi sina mtoto. Katika mtu mzima alipata kizazi, anamuomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi nipe dhuria, la tadharni farda, usiniache mimi niko peke yangu nikaondoka hivi hivi sina kizazi, nikaona kukiacha. Anta khairul warithin fastajabna la. Allah asema sisi tukamsikia Nabii Zakaria hakana tamaa, pamoja na umri wake ulipokuwa umekwenda mbali zaidi, ni mtu mzima, kila kitu kimejaa umri, lakini hakukata tamaa, kwa sababu aona mambo katika mkono wa Allah tabaraka wa taala. Akamuona Allah kama mimi wana wake kizazi kilicho kizuri, kama nilivyosema katika Ala Imran. Allah asema sisi tukamwitikia, fastajabna lahu, tukamwitikia Nabii Zakaria, wawahabna lahu Yahya, tukampa Yahya, waaslahna lahu zawjah, tukamtengenezea, tukamfanya mwema mke wake, tukamfanyia yeye mke wake kuwa ni mwema. Waaslahna lahu zawjah. Kwa nini? Akasema innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu wao walikuwa wakikimbilia katika mambo ya kheri, wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashiin, na walikuwa wakituomba sana sisi hali ya kuwa ni wenye kutumai, wenye matumaini, na huku wakiwa na hofu, na walikuwa ni wanyenyekevu. Allah akamsikia dua yake kwa sababu hiyo. Nabii Zakaria akapata mtoto aitwa Yahya, lakini kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Dua. Halikadhalika Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kabla Ibrahim katika aya ya Ala Imran, Allah anamzungumzia Zakaria akisema, akasema Nabii Zakaria, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ee Allah nipe kutoka kwako kizazi chema, kizazi kizuri, innaka samiu duai, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Nabiullahi Ibrahim, haya ni maombi naomba kizazi kizuri. Nabiullahi Ibrahim, Allah tabaraka wa taala anaelezea katika sura Ibrahim akisema, wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam, ewe Allah niepushe mimi na watoto wangu kuabudu masanamu, tuepushie na ibada ya masanamu. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anaelezea Nabiullahi Ibrahim akimwomba Allah tabaraka wa taala, rabbi ij'alni muqima as-salah, ewe Mola wangu nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, kadhalika jalia kuwa ni kusimamisha kizazi changu kuwa ni mwenye kusimamisha swala. Rabbana wa taqabbal du'ai, ewe Allah Mola wangu taqabbal dua. Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam anaomba dua njema kwa watoto wake, awaombea kwanza waachane shirki, wasiwe katika shirki billahi azza wa jalla, kadhalika wawe ni watu wa kusimamisha sala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anaelezea habari za waja wema Namna walivyo, na inasemekana kwamba aya hii imeteremka hasa kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu katika aya ya 15 ya Sura Al-Ahqaf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Allah tabaraka wa taala anasema tukamuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wema, kwa sababu mwanadamu huyu amebebwa katika tumbo la mama yake katika hali ya dhiki, hali ngumu, kadhalika amezaliwa katika hali ngumu, na kuzaliwa kwake mpaka kunyonya kwake na kuachika kwake ni miezi 30, wa hamluhu wa fisaluhu, na kubebwa mimba yake mpaka kufikia kuachishwa kwake 30 shahra, ni miezi 30. Hata unakuja kwa zake, kwa maana kuna mimba ikiwa miezi 6, mtoto akazaliwa kwa miezi 6, kisha akanyonyeshwa miaka 2, akanyonyeshwa miaka 2 mfululizo, yaani miezi 12, miezi 12, kila mwaka miezi 12, kwa maana ya kwamba akanyonyeshwa miezi 24, na mimba ilibebwa kwa muda wa miezi 6, ni 30 shahra, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kubeba kwake mimba na mpaka kuachika kwake ni kipindi cha miaka 30. Hata idha balagha ashuddahu وبلغ حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، mpaka pale alipofikia kwamba umri wa kuwa ana nguvu na amefikia miaka 40. Qala, anasema rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola wangu nisaidie, nipe ilhamu ya kuweza kushukuru neema zako ulizonineemesha, wa ala walidayya, na ulivyowaneemesha wazazi wangu, wa an amala salihan tardah, na uniwafikishe mimi kutenda amali njema unayoniridhia, wa aslih li fi dhurriyyati, ewe Allah nitengenezee mimi kwenye kizazi changu, kifanye kizazi chema, inni tubtu ilaik, mimi nimetubu kwako, wa inni minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Wanachuoni tafsiri wanaeleza kwamba aya hii imeteremka kwa Abubakar Siddiq kwa sababu umekuja Uislamu baada ya miaka 2 akawa ametimiza miaka 40, na yeye akawa amesilimu, bali katika wanaume wa kwanza watu wazima waliosilimu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mtu wa kwanza katika watu wazima waliokubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa upande wa wanawake, mtu wa kwanza ni Khadija. Kwa upande wa watoto, mtu wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, na wengine wakafuatia baada yao. Kwa hiyo Abu Bakar alipofika miaka hiyo pia akawalingania wazazi wake, akaomba dua, akawalingania wazazi wake, baba yake akasilimu, kisha wakawafuatia watoto wake, watoto wote walikuwa katika Uislamu kwa baraka ya Mungu. Sasa asema waaslihni fi dhurriyyati, nitengenezee mimi kizazi changu. Sio wanachuoni wanaelezea aya hii katika upande mwingine wakisema jambo hili, aya hii inafahamisha ya kwamba mtu anapofikia miaka 40 anatakiwa ajitahidi tena kurudisha kwa Allah na kutubu. Ibn Kathir ameeleza haya kwenye ndani ya aya hii. Almuhimu ni kwamba watu wema walikuwa wakikusudia kumwomba Allah tabaraka wa taala awatengenezee kizazi chao, watoto wawe katika malezi mema. Sasa na wewe, moja katika silaha ambazo unatakiwa utumie, kwanza kufikiria dua, kumwomba Allah subhanahu wa taala akutengenezee watoto wako, awalinde watoto wako na awafunze katika mafunzo yaliyo mema, awalee katika malezi yaliyo mema. Kinyume cha hivyo mambo hayatakuwa sawa. Na dua ina athari. Ukamalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo hadithi hii ameipokea Imamu Abu Daud, kadhalika Ibn Majah na hata Imam Ahmad rahimahullah taala katika Musnad amepokea hadithi hii, na Sheikh Al-Albani rahimahullah taala amesahihisha hadithi hii katika Silsila Sahiha, hadithi nambari 566. Hadithi imepokea kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu akisema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awati mustajabat, dua tatu, thalathu da'awati mustajabat, dua tatu zilizokubaliwa. Yani dua za watu wanaokusudia hazirudishi kwa Allah tabaraka wa taala. La shakka fihin, na wala hakuna shaka katika dua hizo.
Da'watu alwalid, kwanza dua ya mzazi. Mzazi akimwombea mtoto wake dua njema, basi dua ile inamnufaisha mtoto. Kadhalika wa da'watu musafiri, dua ya mtu aliyeko safarini, wa da'watu madhlum, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Mahali shahidi katika hadithi hii ni da'watu walid, dua ya mzazi. Mzazi ananyanyua mikono kumwomba Allah tabaraka wa taala ili amwombee mtoto wake kwa wema au kwa ubaya, Allah haikatai kumwambia. Kwa hiyo ukimwombea kwa wema mtoto wako utamnufaisha, ukimwombea kwa ubaya mtoto wako utamdhuru dua hiyo, ikiwa wewe uko katika haki. Sasa watu wakiwa watakufa kumwomba Allah tabaraka wa taala laila nahar, na walillahi alhamdu wenye kusomesha sala wana fursa nzuri sana katika sala zao, kila wanaposali waombee watoto wako, waombee watoto wako, usiwasahau. Allah tabaraka wa taala awape nafasi, awape uongozi na awakuze katika malezi yaliyo mema na awakinge na fitna na balaa. Fursa hii Waislamu wengi wamekufa. Anasubiri mtoto wake arudi, amwamrishe jambo fulani afanye, hataki. Baba aanze kutoa viatu, mama aanze kutoa viatu na laana nyingi, siku na wewe duniani na akhera, mkifa sio kunifika kadha wa kadha, atazungumza mambo chungu nzima. Pengine yule baba asema hivyo au mama asema hivyo kwa baba, lakini hawezi kukaa kuzungumza kwamba huyu mtoto wangu, dunia hii ina makama nyingi, ina mambo mengi, dunia hii ina vishimo vikubwa, na wewe amekuwa nafasi na Allah tabaraka wa taala aombee watoto wake. Omba uwaombee watoto wako, ama awalinde, awalinde na shirki billah, awalinde na kila fujur, awalinde na uovu wa kazi. Muombe Allah tabaraka wa taala watoto wako awape istiqama katika dini, awape njia sawasawa, kwa sababu kuna faida kubwa huko mbeleni utakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala katika wakati wa msamaha. Kwa hiyo hii ni moja katika mwenendo wa manabii. Manabii na watu wema wao walikuwa wakithibitisha maombi katika jambo. Ilikuwa ni kama mfano wa kisa kimoja kukieleza Abdurrahman bin Ahmad bin Hanbal, lakini haikuwa hivi. Kwa hiyo itafikia mwisho hapa. Jambo la msingi tufahamu tuko na Qur'an na kufundisha kuwaombea watoto wetu. Kadhalika tufikirie kujiepusha kuomba dua mbaya, usiwaamilike kusema maneno ukamwakiza mwanao, la muombee kwa Allah tabaraka wa taala ampe rashadi, ampe uongozi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiomba, aslihi fi dhurriyyati, ewe Allah nitengenezee kizazi changu, au wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Na haya yanafanyika kwa sababu mtoto bado hajazaliwa. Tangu wewe hujapata athari ya mtihani yoyote kwamba mtoto wako akazaliwa. Omba Allah tabaraka wa taala akupe kizazi chema. Wakati Mungu yupo, omba kwa Allah tabaraka wa taala akupe kwa karibu. Sio wewe sababu kwa kiume utafurahi sana, utakuwa kwa kiume wakati huo unakuwa wakati ulionao sio wakati wa kutamani kuliko. Omba salah kwa watoto wako, bwana huyu mume utakawamisha biashara pia hiyo ni biashara kwako, na nitendee mwangalifu. Muombee kwa Allah tabaraka wa taala mwanao. Tumia wakati wako katika sahar, wakati wa usiku mwingi, wakati wa sala, wakati wa sujud, na wakati sasa uko katika kipindi ambacho sio wanakuzaliwa. Muombe Allah tabaraka wa taala amuongoze mtoto wako, au kizazi chako kiwe chema kwa maana watoto wako na watoto wa watoto wako. Allah tabaraka wa taala awaepushie na balaa. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأصلح لي ذريتي في ذريتي من المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا أهلنا وأزواجنا وذرياتنا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم خلف الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم السالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله بنفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله بنفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله بنفسه رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم